صلي فرض صلاة الظهر 4 ركعات مأموما لله تعالى.
Shika adabu yako, UWACHE kuja kutukera katika ibada, hususan katika msikiti huu. Wacha kuingia na manawaitu hapa, nawaitu zako kusudia huko huko unakotoka huko, au nenda katika misikiti mengine katoe manawaitu huko. Hapa Mtume tunasema kwa kinywa kipana, hakusomesha, hakufundisha kauli yoyote ya manuizi katika ibada yoyote, si ibada ya funga wala ibada ya sala wala kutawadha wala hija. Hakuna pahala mtu na akatafute kwenye madampo, naende mtu jaani akaokote hadithi ya uoza ya kuokota mzoga atuletee kwamba hii japo kwamba mbovu tumeipata, atuletee kwamba Mtume kawahi kufundisha matamko ya kunuia kwenye adhana, yani kwenye sala au kwenye kutawadha au katika ibada yoyote. Unakuja na kera watu bwana, inna Allaha ma'a sabirina, ungojewe wewe. Na mwingine tena ananuia swala ni ya dhuhuri, ananuia isha. Tunawasikia humu. Basi hapa bwana sipo pa kuyafanyia hayo, katafute mahala mwingine huko, ungojee kunuizwa katika misikiti, usemeshwe nawaitu nawaitu sauma ghadi sauma ghadi, katika upumbavu ulikuwa hauingia akilini. Ati tafsiri yake sema nanuia nanuia, ndio maana yake hiyo. Sauma ghadi, kufunga kesho, kufunga kesho. An adai, katika kutekeleza, katika kutekeleza fardhi shahri Ramadhani, ulazima wa mwezi wa Ramadhani, naye katika hivyo hivyo hivyo. Wewe hujui kama kesho utafanya ibada hiyo wewe, mpaka aje mtu akutamkisha hivyo. Mijitu mizima utaona imekaa kitako, nawaitu nawaitu. Hajapatapo Muhammad kufundisha, katafute kwenye madampo hadithi, ukisha ulete kwamba hii hapa hadithi yenyewe Mtume kafundisha, ukitaka kuswali manuizi yake ni hivi, ukitaka kutawadha manuizi ni hivi, ukitaka kufunga manuizi ni hivi, alafu utupatie yeye mwenyewe Mtume akitamka matamko gani, mbali aliyofundisha yeye mwenyewe Mtume akinuia vipi katika ibada yote. Ama ukituletea hadithi innamal a'malu binniyati, tutakwambia na sisi tunaishi hapo hapo, amali zote zategemea nia baba. Hatujapata matamshi bado hapo. Amali zote zategemea nia, ndio tunakubali hivyo, Mtume katamka sahihi hiyo, lakini hapo hatujapata matamshi ya manuizi hapo. Nia mahalluha alqalbu, pahala pake ni moyoni. Watalaffudhu biha bid'atun, na kuitamka ni uzushi, hajakuwekwa kwa Mtume jambo hilo.